Na mtazamaji wa MwanaHALISI TV, acha nikupe updates kidogo kuhusiana na michezo kwa siku hii ya leo. Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF jana Agosti 29 walithibitisha rasmi kuachana na aliyekuwa kocha wa timu ya taifa ya Tanzania Kim Poulsen pamoja na wasaidizi wake katika timu ya wakubwa, na ataendelea na majukumu yake kwenye timu ya vijana mpaka pale mkataba wake utakapoisha. Hivyo timu ya taifa itakuwa chini ya kocha Hana Janza akisaidiwa na Mecky Maxime pamoja na Juma Kaseja kama kocha wa makipa, na kuelekea mechi ya marudiano dhidi ya Uganda katika michuano ya kuwania kufuzu michuano ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani yani CHAN, baada ya mechi ya kwanza Stars kupoteza kwa bao 1-0. Hana Janza ameshahudumu sehemu mbalimbali kama kiongozi wa taasisi na kocha wa mpira, ambapo alianza kama CEO kwenye chuo cha Eden University National Division 1 side, kisha akaibukia kwenye ukocha na kazi yake kubwa ilikuwa mwaka 2014 ambapo alikabidhiwa kukinoa kikosi cha Zambia Chipolopolo katika michuano ya AFCON, na mwaka 2015 chama cha soka cha Zambia kilitangaza kumfuta kazi kutokana na matokeo yasiyoridhisha kwa timu hiyo na nafasi yake kuchukuliwa na kocha George Lwandamina. Aidha, mwaka 2017 alipata kazi ya kuifundisha Red Arrows na kuondoka klabuni hapo Julai mwaka 2018 kutokana na kuwa na matokeo yasiyokuwa ya kuridhisha. Lakini pia mwaka 2017 aliteuliwa kuwa kocha wa timu za vijana chini ya miaka 20 iliyokuwa ikijiandaa na michuano ya kombe la dunia la vijana chini ya miaka 20 nchini Korea Kusini, kabla ya mwishoni mwa msimu uliopita kuibukia Tanzania katika klabu ya Namungo inayoshiriki ligi kuu ya NBC, akichukua mikoba ya Geoffrey Okoko hadi siku ya jana alipopewa jukumu hilo la kukaimu nafasi ya Kim Poulsen kwenye timu ya taifa. Ligi kuu ya nchini Misri inaenda kufika tamati siku ya leo, na vigogo wa ligi hiyo Al Ahly watashuka dimbani kukamilisha ratiba dhidi ya Ceramica Cleopatra, huku mabingwa hao wakitoka patupu msimu huu kwa kuambulia kushika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi kuu, ikiwa ni kwa mara ya kwanza tangu mwaka 1993. Mabingwa hao mara 42 wa ligi kuu nchini Misri wamekuwa na msimu mbaya, ambapo walianza kupoteza katika fainali ya michuano ya klabu bingwa dhidi ya Wydad Casablanca na kisha kushindwa kutetea ubingwa wao wa ligi kuu mbele ya mahasimu wao Zamalek. Aidha, kutokana na mwenendo mbaya wa timu hiyo, uongozi uliamua kuwapumzisha wachezaji wake wote wa kikosi cha kwanza na kutoa nafasi kwa wachezaji waliokuwa hawapati nafasi mara kwa mara pamoja na wachezaji wa timu ya vijana, jambo lililopelekea kuwa na kiwango kibovu. Waliweza kufunga mabao matatu pekee. Na kwa kumalizia katika update kwa siku hii ya leo, nyota wa kimataifa raia wa Ufaransa Ousmane Dembele ndiye mchezaji kinara wa pasi za magoli mpaka sasa kwenye ligi kubwa tano barani Ulaya kwa mwaka huu, mwaka 2022, akiwa amefanya hivyo mara 13 mpaka sasa. Nyota huyo anayeitumikia klabu ya Barcelona amekuwa na kiwango kizuri tangu arejee kwenye majeraha yaliyokuwa yakimsumbua na kumnyima nafasi ya kuonesha kiwango chake na ubora ambao mashabiki walizoea kumuona nao tangu akitumikia Borussia Dortmund ya Ujerumani. Aidha, mchezaji anayemfuatia kwa karibu ni Lionel Messi anaitumikia PSG ya Ufaransa, ambaye mpaka sasa ametengeneza pasi 12 za mabao kwa mwaka huu pekee. Na hizi ndizo updates za michezo kwa siku hii ya leo kutoka MwanaHALISI TV. Mimi ni Kelvin Nyorobi. Tafadhali fuatilia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, Facebook, Instagram na Twitter, ili uweze kupata habari mbalimbali zinazoendelea kutokea ulimwenguni kote za kimichezo. Lakini hapo chini katika YouTube yetu, tafadhali usiache kusubscribe, share, lakini pia comment.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.